Mvutano wa kisiasa unaendelea kupamba moto katika eneo la Mlima Kenya, huku polisi wakivunja mikutano ya wafuasi wa Naibu Rais wa zamani Rigathi Gachagua kwa wiki ya pili mfululizo. Katika matukio tofauti yaliyotokea Murang'a na Gilgil, polisi walitumia vitoa machozi na risasi za moto kutawanya mikutano ya hadhara ya chama cha Democracy for the Citizens Party (DCP). Mkutano mmoja wa Gilgil umesababisha majeruhi kadhaa huku mwanabodaboda akipigwa risasi mguuni. Akiongoza mkutano wa DCP katika eneo la Gilgil, John Methu, seneta wa Nyandarua, ikiwa ni sehemu ya kampeni za kuunganisha wapinzani wa kisiasa katika Mlima Kenya, alielezea azma yao ya kuunda umoja wa kisiasa katika eneo hilo licha ya changamoto za ukandamizaji.
Sunday, nyinyi mnajua mimi nilikuwa nimetumwa na kiongozi, nikaenda huko Murang'a. Wakati watu wamenigoja wengi hivi, askari wakapangwa kwa njia, wakaanza kupiga gari zangu risasi. Gari hii mnaona hapa hii, tulipoenda Mande kwa IPOA, hii gari hii ilitolewa risasi saba, ikiwinda kijana moja mwaka 34, ikiwinda seneta wa Murang'a, Seneta Joe Nyutu, ikiwinda seneta wa Kiambu, Seneta Karungo Thang'wa.
Vilevile, Seneta Nyutu ambaye pia alihudhuria mkutano huo alihutubia kwa kupinga vikali uvamizi na kutumia nguvu uliofanywa na polisi dhidi ya wafuasi wa DCP hata kabla ya mkutano kuanza kutawanyika. Kauli yake ilikuwa ya kulaani ukiukwaji huo wa haki ya kujieleza kisiasa. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Bridget Sikuku.